Okay, tunashukuru Mungu kwa saa hii.
We thank God for this moment.
Ni wakati mzuri, kwani tunajua neno la Mungu kwetu ni furaha
It's a good time because we know the word of God for us is happiness
na chakula yetu ya kila siku.
and it's our daily food.
Haleluya.
Amen.
Hivi tutakamata Biblia yetu,
We're going to take our Bible.
tutafungua katika kitabu cha Colossians chapter 3,
We're going to open in Corinthians.
Colossians Wakolosai, Colossians chapter 3 verse 13. Wakolosai chapter yake 3 verse yake 13. Tuta
Supportez-vous les uns les autres, et si l'un a un sujet de se plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement. De même que Christ vous a pardonné, pardonnez-vous aussi.
English
Colossians 3:13.
May his strength, heart,
No.
13.
Johnson.
Verse 13.
No.
Colossians 3.
1 3.
Bear with each other and
Colossians chapter 3 verse 13.
Yeah. So,
Okay, 13 nasema, be tolerated with one another and forgive one another whenever any of you has a complaint against one another. Else you must forgive one another as the Lord has forgiven you.
Hallelujah.
Amen.
Tutajaribu kidogo kwa kuona mambo inasema usamaha.
We're going to talk about forgiveness.
Usamaha ndio tutazungumza kwa ajili yake leo.
We're going to talk about forgiveness.
Tutaona verse mbalimbali kenye nazungumza juu ya usamaha,
We're going to see different verses that talks about forgiveness.
na tutaona vile stage mbalimbali karibu ine kwa kusamehewa au kupata usamaha,
We're going to talk about four different stages that talks about forgiveness.
na tutaona pia Bible ndani ya definition yake ndani ya Bible, maana yake ndani ya Bible ni nini,
We're going to see what's the meaning of forgiveness in the Bible.
na tutazungumza vile kidogo juu ya namna gani Mkristo anaweza kusamehe,
We're going to talk about how a Christian is supposed to forgive.
na tutaona pia namna gani Yesu anazungumza juu ya usamaha,
And we're going to talk about how Jesus talked about forgiveness.
na kidogo tutazungumza vile juu ya kusema usamaha ya kweli ni nini,
And we're also going to talk about the true definition of forgiveness.
na kama wakati iko tunaweza kuona pia kidogo namna gani Yesu alisamehe watu pale Golgotha.
We're also going to talk about how Jesus forgave people on the other cross.
Juu ni mambo makubwa kenye nataka sisi watoto wa Mungu tupate na kujua.
Because it's a big thing that we need to know as a Christian.
Mara mingi watoto wa Mungu au Wakristo au watu tu kwa kusamehe inakuwa vitu kigumu sana.
Most of the time, forgiveness is the hardest thing for people to do.
Na kweli ni kitu ya kigumu sana kusamehe kama mtu anakukosea.
And truly, it's hard to forgive when someone wronged you.
Mtu mwingine anaweza kusamehe, lakini mambo hii kenye mtu mwingine alifanya mabaya juu yake inabaki nyingi ndani ya maisha.
Someone can forgive, but whatever they did, the person wrong will still come back and haunt them.
Kusema mara nyingi kama mtu anakosea mwenzake, mtu ule kila mara akiona mtu yule Ikiwa anasamehe pia, lakini itarudia tu kwa akili ya mtu yule.
Most of the time we forgive people, but whenever we see the person who did us wrong, it comes back to us.
Na ile njo vile vitu kinyewa inataka sisi tupate na tufundishana nayo.
So this is why we need to learn and teach each other about.
Namna tunatoka kusoma kwa Kolosai chapter yake 3 verse yake 13.
Since we just read in Colossians chapter 3:16,
Na tukiona kwamba kama mtu anakusamehe au mtu anafanya mambo mabaya inakukwaza, neno la Mungu nasema inataka mulombeane usamaha.
and it's talking about if someone wronged you or did you wrong, we have to forgive each other.
Na mara nyingi utaona watu kwa kuenda kuomba au mtu fulani amusamehe na kuwaka ngumu sana.
And most of the time for us to apologize is always hard each other.
Na wengine watapenda pia kulomba pia pengine usamehe. Saa zingine woga inakuwa kati ya mtu yule na mtu yule, ataogopa.
Sometimes we feel like asking for forgiveness or apologizing, but we get this fear that makes us not do it.
Lakini ni mambo inataka sisi tujue ya kwamba sisi wa Kristo inabidi tupate na kujua amana ya hiyo usamaha ni nini.
So now we, as a Christian, we need to know how to ask for forgiveness and the meaning of forgiveness.
Ya tunaweza kuona pia katika ndani ya kitabu cha Mathayo, Matthew chapter 6 verse 12. Pale tutaona pia ndani ya hiyo mambo ya kwamba maombi, namna Yesu aliweza kufundisha watoto wanafunzi wake. Tunaweza kusoma haraka.
And forgive us our
Debts.
debts, as we also have forgiven our debtors.
Neno la Mungu nasema ndani ya maombi, inasema ya kwamba samehe makosa yetu kama sisi vile tunasamehe wale wanatukosea.
The Bible says, forgive us the wrong that we have done as we forgive those who wronged us.
Juu Yesu Kristo alisema ndani ya neno lake ya kwamba inataka kusamehe.
Because Jesus Christ says we need to forgive.
Ni sheria kenye Mungu pia analeta kwetu sisi watoto wa Mungu, yafaa tusamehewa.
It's the law that the Lord Jesus gave us as a Christian that we need to forgive each other.
Na kuomba usamaha au kusamehewa inafungulia sisi njia mingi.
And to ask for forgiveness or to be forgiven, it opens a lot of our ways.
Saa unaomba usamaha inatia unakuwa wazi mbele ya Mungu.
When you ask for forgiveness, you become free before God.
Na wakati unataka kuomba na wako uonyesha kusamehewa, utasikia maombi yako itaenda vizuri zaidi.
And when we pray after we being forgiven, or we forgive those who wronged us, we feel our prayers reach freely to God.
Na Mungu ndani ya tabia yake anasamehe kila wakati na kila siku na kila saa.
And in God's behavior, He always forgives. He forgives all the time and every minute.
Na tukisoma tu katika kitabu cha hiyo Matthew chapter 6 verse 15 na verse 14 na 15, tutaona mambo pale mazuri yenyewe inaandikiwa ndani ya Biblia.
And in Matthew 6:14 and 15 is also saying good things about forgiveness.
Kama unaweza kusoma.
If you forgive others the wrongs they have done, your Father in heaven also will forgive you.
Neno la Mungu anasema kama unasamehe watu walikusamehe, na Baba aliye mbinguni vile atakusamehe.
The Bible says if you forgive those who wronged you, your Father in heaven also forgive you.
Kusema vitu ya kwanza, Mungu anataka aone kama unaweza kunyenyekea hivi uombe usamaha, unyenyekee usamaha hivi usamaha yako ipate na kufikia yeye.
So God also sees if you can humble yourself and forgive those who wrong you in order for you to be forgiven.
Juu ni mambo makubwa sana, ni mambo magumu kwa kulomba usamaha.
That's why asking for forgiveness is always a big deal to us.
Na kama tukiona ku Ephesians chapter yake 4
And if you see in the book of Ephesians 4,
verse 31 na 32 pia inazungumza mambo mazuri kwa ajili ya usamaha.
it's also saying good thing about the forgiveness.
Tukipata tunaweza kusoma
Ephesians.
Ephesians chapter 4 verse 31 na 32. Wakati tuko natafuta na tuna
Nasema 3.
Ephesians chapter 4 31 na 33 32.
Okay. Ephesians 4:31 and 32. Get rid of all the bitterness, passions, and anger. No more shouting or insulting. No more hateful feelings or any sort. Instead, be kind and tender-hearted to one another, and forgive one another as God has forgiven you through church, to Christ.
Unajua ya kwamba kweli kwa kuomba usamaha ni kitu kigumu sana, lakini neno la Mungu
It's hard to ask for forgiveness,
na Mungu anataka sisi tunyenyekee tu kama mtu anatukosea.
but God wants us to humble ourselves when someone wronged us.
Juu ni mambo makubwa kinyewe Mungu anaficha secret yake ndani.
Because it's a big thing that where God hid his secret.
Secret makubwa ya kupata furaha na kupata revelation kutoka Mungu inataka kujua kusamehe.
A big secret to get revelation from God is by forgiving.
Na zaidi inataka tujue, tuone na tutambue ya kwamba au pengine niliweza kumkosea au mtu yule ananikosea, au nijue namna gani nipate kumsamaha.
We also have to recognize and see where we went wrong or where someone did us wrong in order for us to be forgiven.
Na Yesu mara mingi alikuwa anasema na wanafunzi, kama unataka maombi yako ijibiwe, lakini uone mambo mabaya uliweza kufanyizia mtu fulani, enda karibu ya mtu yule umuombee usamaha. Na pale pia ni secret ya kubarikiwa wakati ukiomba usamaha.
And Jesus also, when he was teaching, used to say, first see through yourself where you went wrong and who you did wrong, and in order for you to be forgiven.
Wakati tuliona kwamba walipiga Yesu, waliweza kukamata na kumuua
And when we see how they beat Jesus
pale Golgotha, mbele yake ya kufa,
before his death,
anasema ya kwamba Baba uwasamehe,
he said, Father, forgive them,
kwani hawajui yoyote biko nafanya hiyo.
because they do not know what they are doing.
Kusema Yesu Kristo alifahamu ya kwamba watu hawa ile mambo yote kinyewe biko nafanya inataka Baba awasamehe tu.
Because he knew all these things they were doing, he needed God to forgive those people.
Na kusamaha inatoka ndani ya mapendo.
And forgiveness comes out of love.
Ikiwa Mungu anatupenda sana na kila siku tuko namkosea na kila siku anatusamehe tu.
Because God loves us so much, and that's why Even though we wrong him every day, we sin every day, but he forgives us every day.
Tunakosea Mungu kila dakika, kila wakati,
We forgive, we wrong God and sin every second.
lakini anatusamehe pia kila wakati kinyeo tunafika kwake na kunyenyekea na kumwombea hiyo msamaha.
And he forgives us every second when we come and humble ourselves and ask for forgiveness.
Lakini watu ya ulimwengu saa zingine kuomba usamaha au kusamehewa au kusamehe inakuwa problem sana.
But for us human, it's hard to ask for forgiveness.
Na mara nyingi tukiona kwamba pengine wakati tunaomba vitu fulani majibu yetu haifiki haraka juu hatuyatambua pia pengine pahali tuliweza kukosea.
Sometimes when we pray for something, the answers takes longer because maybe we wronged someone or someone wronged us, but we haven't forgiven them.
Usamaha kwa kuomba kwa kusamehewa au kwa kuomba usamaha
To be forgiven or to ask for forgiveness
au kusamehe
or to forgive.
ni kusema saa unasamehe, unaacha hiyo mambo yoyote kinye ilipita inakuwa ya zamani, juu saa unaleta usamaha na mtu au mtu anakusamehe, kusema unakuwa a new creation, unakuwa kiumbe kipya.
So when you forgive means you let go of the old path, old everything. But when you got forgiven or you forgive someone, you feel new, like a new creature.
Wakati unaomba msamaha au wakati unajua ya kwamba umesamehewa, utasikia ya kwamba uhuru, unakuwa free.
When you ask for forgiveness or you know you are forgiven, you become free.
Ninakumbuka zamani
I remember earlier,
nilikuwa na deni ya mtu mmoja.
I used to have someone used to owe me.
Sasa hiyo deni iliweza kunisumbua, hakuna namna nipate na kuilipa.
So I couldn't pay that debt, but I was bothered. I was feeling bothered
Juu sikukuwa tena na namna ya kupata pia pesa wakati hiyo.
because I didn't know where I was going to get the money.
Lakini siku hiyo mtu hiyo akaniita.
That day, that person called me.
Wakati ninaenda ninaona iko yeye ananiita, roho yangu akapika pa mara moja.
So when the person called me, I felt my heart beating fast.
Ninaanza kufika tu basi, sasa nitasema nini juu deni ya mtu hii sina pesa.
So I started questioning myself, what am I going to do? What am I going to tell the person? I don't have his money.
Lakini sana ninafika kwake,
But when I went to him,
mawazo yangu ilikuwa kusema oh, atanilomba tena pesa, sasa nitasema nini?
my thought was like, what if he asked me for the money? What am I going to tell him?
Lakini sana niona,
But when he saw me,
anaona hali niko nayo,
he saw the situation I was in.
akasema, ndugu usiogope,
He said, brother, do not be afraid.
ile deni kinye ulikuwa naye na mimi usilipe tena,
My money that you had, you don't have to pay.
nilisha kusamehe deni hiyo.
I've already forgiven you.
Haleluya.
Amen.
Nikashangaa,
I was very shocked.
nikapata furaha
I was very happy.
na nikapata pia huzuni.
And I was also sad.
Ninapata mambo mbili kwa mara moja ndani ya mioyo yangu.
I felt two different feelings.
Wakati nikafika nyumbani,
When I got home,
nikaelezea mke wangu
I told my wife
ke ndugu fulani anasamehe deni kenye niko nayo.
that that brother forgave my debt.
Tukashukuru Mungu.
We thank God.
Lakini ndani ya mioyo yangu
But inside of me,
siku nyingine nikamuona,
the next time I saw him again,
lakini nilikuwa naogopa tu.
I was still afraid.
Lakini kwake alikuwa kabisa hakuna tena hiyo deni.
But for him, he was very happy and he didn't consider that.
Lakini namna mimi sikulipa hiyo, hata hivyo ananisamehe hiyo deni, lakini ndani yangu tu nilikuwa naogopa tu.
Because I never paid him. Even though he already forgave me, but inside of me, I was still afraid of him.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio inaonyesha hali mbalimbali ya usamaha.
That shows the different stages of forgiveness.
Kusema iko karibu hali tatu Ya usamaha.
There's three different ways of forgiveness.
Usamaha kwanza wanaita exoneration. Exoneration.
The first forgiveness stage is called exaggeration.
Fasi ya pili wanasema forbearance, something like that. Kusema wanasahau deni.
The second one means they forgot you
Na ya tatu to release.
your debt. The third one is release.
Kusema exoneration, kusema unaweza kufanya, unaweza kulipa ingine na ingine njo wanakubali hautalipa.
So the exaggeration one means you can pay half and the other half just remains.
Kusahau, kusema mtu anasahau tu, hawezi kukukumbusha tena.
Means they will just, the second one means they will just forget about it and never remind you of it.
Na tatu release, kusema wanakuacha free, hawezi kulipa, hawezi kusahau, lakini unakuwa unafunguliwa.
And the third one means the release one means you're just free. You don't have to pay and you don't have to do anything about it.
Na ni hivyo hivyo pia namna usamehe na kuwa.
And that's same way how forgiveness works.
Kusema mtu mwingine anaweza kusamehe mwenzake,
Means the other person can forgive you,
lakini anaogopa yao tu.
but still afraid of you.
Mwingine anaweza kusahau ile mambo mtu anafanya tu hata bila hata kuomba msamaha.
The other one can just forget about it without even asking for forgiveness.
Na ingine mtu fulani ana release tu, anasema mimi naachana na hiyo mambo.
The other one, you just feel like, you know what, let me just let it go.
Ile njoko hali namna usamaha inaendelea.
That's how forgiveness works.
Hallelujah.
Amen.
Na tukiona kwamba iko pia karibu stage mbalimbali
And it's also three different stages.
ya kufika kwa kuomba ile usamaha.
To come and ask for forgiveness.
Kwa kutaka kuomba pengine usamaha kwa mtu, namna gani uta approach yeye?
To ask for apology, you start thinking of how to approach the person.
Inataka ni kitu kinyewe roho yako ndio ina decide.
It has to come from your heart.
Kwa kusamehe mtu inataka roho yako i decide inabidi nipate na kumsamehe mtu yule.
In order to forgive someone, your heart must decide it, that you want to forgive the person.
Na kama inatoka kwa roho yako,
And if it came from your heart,
na usamaha yako itakuwa usamaha ya kweli kweli.
and your forgiveness will be truly right.
Na usamaha ingine wana push wewe upate na kuenda kusamehe.
And there's this kind of apologies that they push you or force you to take.
Na saa usamehe napita, lakini itaacha uoga katikati yako na mtu yule.
If you are pushed to ask for forgiveness, you will still have the fear inside of you.
Usamaha ingine inakuwa inakubali ufanye kitu moja fulani njoo ilete usamaha katikati yako na mtu.
And the other one, you have to do sort of things in order for you to be forgiven.
Pengine siku moja tulisikia kwamba walifunga, ilikuwa karibu wafunge msichana moja,
Like one time they were about to arrest this girl.
lakini wanasema ya kwamba court iliweza kumsamehe,
They said the court forgave her.
lakini wanaletea kila mwezi aende mara moja kwa kuenda kufakia kiwanja ya court.
They told her every once a month she has to go and clean the court area.
Na atatembea mara sita, kusema 6 months.
She has to do it for 6 months.
Wakati anamaliza hiyo,
When she finished with that,
sasa government hawezi kumusumbua tena, kumuita tena, kusema inamaliza maneno hiyo.
means the government will not bother her anymore or call her or say anything to her.
Hiyo ndio hali mbalimbali kinyewe tunakutanaka nayo wakati ya kusamaha.
Those are the Three different stages that we meet with when we are forgiving.
Kwa hivi ni lazima sana sisi tujue namna gani tunaweza kurudi sana na yule anatukosea.
That's why it's important for us to know how to get back together with those who wronged us.
Juu Bible nasema ya kwamba pia
Because the Bible says,
muombee pia wa enemy yenu.
pray for your enemies.
Hallelujah.
Amen.
Kwa kuombea wakati mwingine enemy yako ni mgumu.
Sometimes praying for your enemies is hard.
Lakini neno la Mungu anasema tuombee pia waadui wetu.
But the Bible says we have to pray for our enemies.
Na ile ni hali mazuri neno la Mungu iko nafundisha sisi kunyenyekea.
That's a good way the Holy Spirit is teaching us to humble ourselves.
Juu hivi sisi pia tupate na kubarikiwa katika neno la Mungu,
In order for us to be blessed in the Word of God,
inataka tuombe usamaha.
we need to ask for forgiveness.
Na inataka pia tujue kama sisi tumeisha kusamehewa.
We also have to understand that we're already forgiven.
Lakini kitu kikubwa sana tujue ya kwamba Mungu anatupenda sana.
But we also have to understand that God loves us.
Na wakati tukianguka ndani ya dhambi,
And when we fall in sin
na wakati tukarudilia Mungu, na yeye ni tayari kwa kutusamehe.
and we come back to God, He is ready to forgive us.
Yeye ni tayari kwa kusamehe udhaifu yote ndani ya maisha yetu.
He is able to forgive all our weaknesses.
Na wakati tukifika kwa hatua ya kusamehe pia wenzetu,
When we reach to the point where we can also forgive others,
na pale ndio tutaona kabisa maombi yote tutafanya Mungu ataisikia.
that's why we understand that every prayer we pray, God will listen and answer.
Juu hivyo neno la Mungu anasema pia
The Word of God is also saying,
muombeane usamaha.
ask each other for forgiveness.
Musamehe ninyi kwa ninyi kama mambo iko.
Forgive each other if you have issues.
Ile ndiko vitu kinyo Yesu aliweza kutuacha nayo.
That's what Jesus left us with.
Anaacha sisi na mapendo.
He left us with love.
Wakati unapenda mwenzako,
When you love one another,
utamwombea msamaha kama anakukosea.
you will ask for forgiveness when they do you wrong.
Wengine unaweza kuomba msamaha,
Sometimes you ask for forgiveness
lakini wengine hawezi kukusamehe.
and others won't even forgive you.
Lakini ngambo zako ukiomba yako ujue ya kwamba uko free na Mungu.
But in your side, if you ask for forgiveness, just know you are free to God.
Jo, hiyo njoko neno makubwa sana kinye tutaka kuzungumza kidogo.
And these are the main points we want to talk about.
Na tujue ya kwamba Mungu ikiwa anatupenda,
We have to also understand if God loves us,
na ndani ya kufa na kufufuka ya Yesu Kristo,
in his death and rise of Christ,
kama Yesu Kristo nakubali kukufa kwa ajili yangu na wewe,
if Jesus Christ admitted to die for you and me,
hivi Mungu apate na kutusamehe saa yoyote.
so that God will forgive us.
Kwa hivi tunasamehewa ndani ya damu ya Yesu Kristo.
So we are forgiven through blood of Jesus Christ.
Na Yesu Kristo namna alikufa,
Because Jesus Christ died,
alifufuka,
he was raised,
na sasa yeko pale mbinguni, iko natuombea kila mara, iko nasema na Baba uwasamehe.
and right now he's in heaven. He's praying for us. Every time he's praying and telling God to forgive us.
Kila mara iko nasema Baba sikiliza, Baba uwasamehe tu.
Every time he's like, God, please hear them out and forgive them.
Wakati tunamkosea tu, na Yesu Kristo yuko pale.
Every time we do him wrong, Jesus Christ is right there.
Yeye ndio kwa avoka yetu.
He's our lawyer.
Yeye ndio kunatuombea saa yoyote.
He's the one praying for us all the time.
Na tujue ya kwamba hiyo mambo kia Yesu anafanya ni makubwa sana.
We have to understand that what Jesus is doing is a great thing.
Na tujue pia yeko karibu, yuko narudi.
We also have to understand that he's in his way coming back.
Kwa kurudi kwake
For his return,
anajiuliza pia, anasema nitapata imani kwa watu wa imani kweli?
he's also asking. He's asking, am I really going to find people who are still faithful?
Hallelujah.
Amen.
Hivi tunafika mwisho ya kuonyana hiyo.
Oh, so we've reached to the end of this.
Ninaamini ya kwamba neno hiyo Mungu atakusaidia,
I believe that this word is going to help you.
na popote unatusikia saa hii,
And whatever you are listening to us,
ninajua ya kwamba
we know that
Roho Mtakatifu atazungumza na wewe.
Holy Spirit is going to speak with you.
Haleluya.
Amen.
Hivi tutaomba sisi zote.
Now let's pray.
Tutasema, Baba Mungu, ninakuja kwako, ninaomba unisamehe,
Lord Jesus, I came before you. I ask you to forgive me,
unitakase,
clean me,
hivi nikuwe mzuri mbele yako.
so that I'll be pleasant in your presence.
Baba Mungu, nisamehe
Lord Jesus Christ, forgive me
kama mimi pia
if
ninasamehe wale wananikosea.
I forgive those who forgive us.
Asante Yesu
Thank you, Jesus,
kwa kukufa kwa ajili yangu na kufufuka,
for dying for me and rise.
na saa hii weko pembeni ya Baba,
And right now you are beside of Father.
uko naniombea.
You are praying for me.
Ninakupenda Yesu.
I love you, Jesus.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru na ninakuinua kwa saa hii. Wale wote wanatusikia saa hii, ninajua ya kwamba utawagusa. Roho Mtakatifu uwaguse. Baba, asante kwa saa hii. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Father, we want to thank you and give you glory for my sister and my brother. We know that you already forgive them. And Father, we thank you for your love in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Basi Mungu apate na kuwabariki.
God bless you.
Amen.
Amen.